The time of darkness. The time of darkness. Wakati ama kipindi cha giza. So pastor, open the Bible, the book of Romans chapter 13 verse 12. Warumi 13 mstari wa 12.
Biblia inasema usiku umeendelea sana
Usiku umeendelea, usiku umeendelea So now you can see there is a day and night.
sana sana
Kuna usiku na mchana. Sasa nasema usiku umeendelea sana.
sana.
Bwana apewe sifa.
Amen.
Watu wengi wameishi kwenye usiku mwingi. Usiku umeendelea sana. Umekuwa ukitembea usiku kwa muda mrefu. Amen.
Usiku umeendelea sana, mchana umekaribia.
Usiku umeendelea sana, lakini sasa nuru mchana, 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 mchana umekaribia.
Basi na tuyavue matendo ya giza na kuzivaa silaha za nuru.
Mwanangu, usiku umeendelea sana, na sasa najua na nuru inakaribia. Usiku umeendelea sana. Oh, maladisha. Nuru imekaribia. Hauwezi kuingia hiyo nuru kama umevaa matendo ya giza. Bwana apewe sifa. Kuna wakati nuru imeshakaribia mwanangu. Wakati wa nuru umeshakaribia kuingia. Kinachokusumbua umevaa matendo ya giza. Na ili uingie kwenye nuru lazima uvae silaha za nuru. Bwana apewe sifa. Hauwezi kuingia kwenye nuru ukiwa umevaa matendo ya giza. Ili uingie kwenye nuru lazima uvae silaha za nini? Za nuru. Bwana asifiwe. Kuna watu hapa Mungu wakati wa kuolewa umeshakamilika, umeshakitimia. Wakati wa biashara umeshafika. Wakati wa kazi nzuri umeshafika. Wakati wa kujenga umeshatimia. Wakati wa kuendesha maisha mazuri umeshatimia. Lakini bado umevaa matendo ya giza. That's why you are in the church complaining. That's why uko kanisani unalalamika. Unawasema watu. Unaongea na lile. Upo kanisani una maisha yako yaendi. Ni kwa sababu nuru imekaribia ila bado umeyavaa matendo ya giza. Bwana asifiwe. Bwana apewe sifa. Biblia inasema nuru ilikuja kwao, watu wakapenda giza kuliko nuru. Are you listening? Are you listening? Nuru ilikuja kwao, watu wakapenda giza kuliko nuru. Mwaka huu ni mwaka wa nuru kila mahali.
Amen.
Is the year of light every corner.
Amen.
Lakini inawezekana mwaka ukaisha usione hiyo nuru, usiingie kwenye hiyo nuru kwa sababu umeyavaa matendo ya giza. Tumetembea katika usiku, usiku umeendelea sana. That's why bado una complain. That's why bado unalia. Bwana apewe sifa. That's why nuru ikimujia mtu unamkasirikia. Bwana apewe sifa. Mwambie jirani yako. That's why mtu nuru ikimujia unamkasirikia. Akiwa na pesa unamkasirikia. Akipendeza unamkasirikia. Akijenga nyumba unaona afai. Bwana apewe sifa. That's why unaona watu wengine wanapigana duniani kwa sababu ya watu wengine kufanikiwa. Bwana asifiwe. Biblia inasema giza limeendelea sana. Ngeuke jirani yako mwambie giza limeendelea sana.
Giza limeendelea sana.
Yaani inawezekana watu wengi hapa unaotazama wameendelea usiku. Yaani wewe hakujawahi kucha. Bwana apewe sifa. Hakujawahi kuwa nini? Asubuhi. Na unasema umeokoka. Bwana apewe sifa. That's why Mungu anashangaa. Amen. Anasema wale waliotembea gizani sasa nuru imewazukia. Bwana apewe sifa. Na nuru yang'aa gizani, wala giza alikuiweza.
Gizani halikuiweza.
Sasa inakuwaje huko kwenye nuru? Sasa unakuwaje kanisani unasengenya? Amen. Unatukana, unatenda dhambi, Una maneno maneno. Bwana apewe sifa. Bado una matendo ya giza. Bwana apewe sifa. Nuru imekaribia, iko hapa. Anasema yavueni matendo ya giza, zivaeni silaha za nuru. Oh, makaladisha mayanda. Bwana apewe sifa. Yavueni matendo ya giza, vaeni silaha za nuru, ili utembee ndani ya nuru, uonekane unang'aa uko kwenye nuru. Lazima uyavue matendo ya giza. Mwaka huu kuna watu watatembea nuruni ambao watakuwa tayari kuyavua matendo ya giza. Bwana apewe sifa. And kujua kwamba watu wana giza, you are most sensitive, uko most attractive, yani unafurahia, uko most attractive, yani unavutiwa na mambo ya kishetani ya giza, mambo ya usiku. Mwambie mwenzako, mambo ya usiku, mambo ya usiku. Utakapoacha matendo ya giza ya kulalamika, kusema tu vibaya, kusingizia, kuumbea, maneno maneno, ukasema wewe toka, songa, kaa mbali nami, ukawapusha away. Oh, magaladisha payanta masaya. Oh, ukayavua matendo ya giza. Anasema nuru imekaribia. The light is nearby, is nearby, is nearby. Put away, put away. Yavue matendo ya giza, yavue matendo ya giza, yavue matendo ya giza, yavue matendo ya giza. Zivae silaha za nuru. Anasema na hiyo nuru yang'aa.
Gizani.
Yaani wakati wenzako wako disappointed, wewe mwenye nuru unashangilia. Wakati mwenzako amekwazika, wewe unasonga mbele, kwa sababu nuru yang'aa gizani.
Gizani. Amen.
Haleluya.
Amen.
Wakati wengine wanaumana na kurana na kusemana vibaya na kutumiana na kufilisika na kuharibikiwa, amen, wewe ndo kwanza unang'aa gizani. Katikati ya hilo giza wewe unang'aa, katikati ya hilo giza unang'aa. Wakati wenzako wanakupiga vita, unanunua gari, unajenga nyumba, unafanikiwa, unaendelea, unang'aa gizani.
Yes. Yes. Amen.
Hey, say hey.
Hey.
Wakati boti za wengine zinazama, ziko gizani, your boat shall not sink. Oh my God.
Amen.
Wakati wengine wanalialia, wewe utakuwa unang'aa gizani, unang'aa.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza, wala giza halikuiweza.
Gizani. Amen. Alikuweza.
Watu wenye matendo ya nuru, hata itokee giza namna gani, giza halikuwezi, halikuwezi. Oh, makaladisha rika pasaya, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza.
Amen. Amen.
Oh, Jesus is of good news. Mungu ni habari nini? Njema. Injili ni habari njema. Kila habari mbaya, hata kama ni ya mtu, ni giza. Kwa ukisikia, amen, ukisikia na umekuwa sehemu ya giza. Bwana apewe sifa. Unanisikia? Yaani kuanzia leo usikubali your heart kuwa contaminated na bad news. Bwana asifiwe. Wangapi wanaelewa?